Habari za wakati huu mtazamaji wa Dar24, karibu tena katika Dar24 magazeti, ikiwa leo ni Jumamosi Februari 9 mwaka huu 2019. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha, jina langu naitwa Mercy Mbaya. Nitakusomea kwa muhtasari habari zilizopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia studio kwa siku hii ya leo. Lakini sipo peke yangu, nipo na Mlipa, mfumo unaokuwezesha kufanya miamala yako popote pale ulipo na kwa urahisi zaidi. Tembelea katika website yao ambayo ni www.mlipa.co.tz kupata taarifa zaidi. Kwa kwanza magazeti yetu, nianze na gazeti Mwananchi. Habari zilizozipa uzito wa juu siku ya leo, kishindo cha Nape. Utakifahamu kishindo hicho katika ukurasa wa 4. Habari nyingine, mkurugenzi tukio la mauaji Itigi afunguka. Habari hii ni katika ukurasa wa 4, pia utajua amezungumza nini. Kamati ya bunge yataka faragha ya wanandoa magerezani. Habari hii ni katika ukurasa wa 2. Lakini DC amshukuru JPM kwa kutengua uteuzi wake. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2. Habari nyingine ambayo imejitokeza katika gazeti hili, bilionea kula bata nje ya dunia. Utajua habari hii katika ukurasa wa 3. Lakini jukwaa la fikra, wadau wapendekeza namna ya kupunguza matumizi ya mkaa. Soma ukurasa wa 5 utajua kwa undani wa habari hii. Na kwa upande wa michezo, klabu ya Simba inaendeshwa kwa hasara, kauli yake Mo Dewji. Habari kamili ni katika ukurasa wa 32, ukurasa wa michezo, gazeti Mwananchi. Habari picha siku ya leo imeambatana na hapa na maneno yanayosema kweli kina mama wanaweza, na inamuonyesha mkazi wa Nyanguge wilayani Kisesa mkoani Mwanza akiendesha baiskeli huku akiwa na mtoto wake mgongoni na abiria mwingine. Na hivyo ndivyo ninavyoweka kando gazeti hili Mwananchi. Moja kwa moja tuangalie gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari hizo zipo uzito wa juu kwa siku ya leo. Vigogo waliokopa jeshini matatani, wamo wabunge, mawaziri, watumishi waandamizi. Serikali yatangaza mali zao kukamatwa na kupigwa mnada. Soma ukurasa wa 2 utajua kwa undani wa habari hii. Sumaye augua ghafla ziarani, sasa kuhamishiwa Muhimbili. Hii ni habari katika ukurasa wa 2 gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwanamke abambwa na mafuta ya transformer, habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Lakini sambamba na hiyo, bunge lataka faragha wafungwa na wenzi wao. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2 na imejitokeza karibu magazeti yote ya siku hii ya leo. Na habari picha hapa gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya leo inamuonyesha mkazi wa jiji akichota maji yaliyovuja kutoka kwenye bomba lililopasuka ardhini katika barabara eneo la Buguruni jijini Dar es Salaam jana kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Ni hatari hii kwa afya. Na kwa upande wa michezo, Dewji kuisuka upya Simba. Habari hii ni katika ukurasa wa 32, ukurasa wa michezo, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Usisite kupata nakala yako kwa siku hii ya leo. Tuangalie sasa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari zilizozipa uzito wa juu, dereva wa Lissu afunguka, aeleza mwanzo mwisho shambulio, operation nyingine ya msubiri Lissu, na wabunge CCM wazidi kuteseka. Soma ukurasa wa 4 utajua kwa undani wa habari hii. Maajabu, mtoto wa miaka 9 adaiwa kujinyonga. Ni habari ya huzuni hii, inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Mtoto wa King Majuto akacha uteuzi wa JPM, ni katibu tawala wilaya ya Bagamoyo na DC na rasi wake wafunguka. Soma ukurasa wa 5 utajua sababu hizo za mtoto wa King Majuto kukacha uteuzi wa JPM. Kamati ya bunge yataka wafungwa kupata haki ya ndoa. Hii ni habari katika ukurasa wa 3 kwa upande wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Lakini Fredrick Sumaye augua ghafla. Habari hii ni katika ukurasa wa 2. Usisite kupata nakala yako gazeti Tanzania Daima kujua kwa undani wake. Kortini kwa kuua watu watano bila kukusudia. Hii ni habari katika ukurasa wa 6. Lakini sambamba na hiyo, kwa upande wa michezo, Mo Dewji atema cheche. Utazifahamu cheche hizo katika ukurasa wa 20 gazeti hili Tanzania Daima, sauti ya watu. Usisite kupata nakala yako kwa siku ya leo. Tuangalie Mtanzania fikra kinifu. Habari hizo zipo uzito wa juu. Sakata la mshahara, familia ya Tundu Lissu ya mshangaa Ndugai. Hii ni katika ukurasa wa 4 utajua kwa undani wake. Lakini sambamba na hiyo, wabunge wataka wafungwa washiriki tendo la ndoa. Kama nilivyokuambia hapo awali, imejitokeza magazeti mengi na kwa upande wa Mtanzania utaipata katika ukurasa wa 3. Muujiza wa maji ulivyorudisha sauti ya Ommy Dimpoz utafahamu katika ukurasa wa 3 pia gazeti hili. Lakini kwa upande wa kimataifa, UN yasema maofisa wa Saudia walipanga kumuua Khashoggi. Soma ukurasa wa 19 utajua kwa undani wa habari hii.
Wafanyakazi 10 wa OBC wapandishwa kizimbani. Hii ni habari katika ukurasa wa 3. Lakini kwa upande wa michezo, Messi aongoza kwa mshahara Ulaya. Habari hii ni katika ukurasa wa michezo, ukurasa wa 23, gazeti Mtanzania Fikra Kinifu, Jumamosi hii ya leo. Usisite kupata nakala yako. Tuangalie Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari walizozipa uzito wa juu, ujenzi mwendo kasi awamu ya pili mwezi ujao. Na imeambatanishwa hapa na habari picha ambayo inaonyesha kituo cha mabasi ya daladala cha Gerezani Dar es Salaam kimefungwa kuanzia leo kupisha ujenzi wa barabara ya mwendo kasi awamu ya pili. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili gazeti hili Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Waliokopa Suma JKT walipa bilioni 3. Hii ni habari katika ukurasa wa 7. Lakini wabunge wasema wafungwa wapelekewe wenza. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Wamemnukuu hatua hiyo ya wenye ndoa kupata haki ya tendo la ndoa itapunguza maambukizi ya magonjwa. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili. Mzungu adaiwa kuchapa watoto viboko bila nguo. Habari hii ni katika ukurasa wa 8. Lakini kwa upande wa michezo, Mo awatolea uvivu wachezaji Simba. Soma ukurasa wa 24 utajua kwa undani wa habari hii gazeti hili Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi hii ya leo. Tumalizie na gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Habari walizozipa uzito wa juu, marufuku kujiita rais Mbeya. Kauli yake RC Chalamila abainisha rais ni mmoja tu Tanzania. Soma ukurasa wa 4 utajua kwa undani wa habari hii. Mollel aeleza makubwa ya Chadema waliomfanyia mropokaji Lissu, asema Chadema inahusika kiasi kikubwa kushambuliwa kwa Lissu. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili, utajua kwa undani wake gazeti hili Jamvi la Habari, gazeti lako. Basi usite kupata nakala yako kwa siku hii ya leo. Mfumuko wa bei wa taifa washuka, hii imebainishwa na NBS. Soma ukurasa wa 4 utajua kwa undani wake. Lakini serikali imeokoa bilioni 127.9 mwaka 2015 hadi 2018. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 gazeti hili Jamvi la Habari, gazeti lako. Na ndio nao tukitimishia Dar24 magazeti kwa siku hii ya leo. Shukrani kwako unaendelea kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @Dar24News. Lakini usahau kusubscribe channel yetu ya YouTube @Dar24. Dar24, taarifa bila mipaka. Kumbuka tu magazeti haya yalikuwa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mlipa, mfumo unaokuwezesha kufanya miamala yako popote pale ulipo na kwa urahisi zaidi. Tembelea katika website yao ambayo ni www.mlipa.co.tz kupata maelekezo zaidi. Jina langu ni Mercy Mbaya, nikutakie mapumziko mema ya mwisho wa juma.